Majina, mimi naitwa Selemani Nkwande, ni mwenyekiti wa Wanayanga tawi la Mkolani moja. Kubwa zaidi kilichotuleta hapa, mwandishi wa habari, kwa sababu tumeshaona wengi sana wanakimbia kwenye mahospitalini mara magereza kwenda kutoa huduma, lakini sisi tumeona tujikite hapa kwa sababu ya upandaji wa miti, kusapoti shule na kusapoti tu jamii ambayo iliyopo hapa kwa sababu ya uoto wa miti, ili kazi yetu iende sawasawa na kama tulivyoweza kupanga. Ndivyo tulivyokuwa tumekubaliana kwamba sisi kauli mbiu yetu kwa kilele cha wananchi leo kwa ajili ya upandaji wa miti. Tuvutia kuwa tawi letu liko karibu na hii shule, tumeona tusiende mbali, tuanze na shule yetu ya karibu, ili kesho na kesho kutwa tuwe tuna kumbukumbu kwamba hivi Wanayanga tulikuja kufanya upandaji wa miti na kuiboresha shule yetu katika mazingira mazuri.
Paulo Simama Msama ni msemaji wa Mkolani tawi la Yanga. Tumekuja hapa shule ya sekondari Mkolani 1 Geita kwa ajili ya upandaji wa miti. Sisi wananchi, leo ni siku ya wananchi, yani kilele cha wananchi Tanzania, yani Yanga. Tumekuja Yanga, asili yetu ni kijani. So tumekuja kutengeneza uoto asili ambao ni kijani kwa ajili ya upandaji wa miti shule ya sekondari.
Majina naitwa Rehema Andaki Mapinda. Mimi ni mmoja kati ya wanayanga wa Mkolani. Tumekuja katika shule hii ya Mkolani 1 kuja kupanda miti, maana miti ndio mazingira, mazingira ni jumla ya vitu vyote. Ndio maana tumekuja na sisi kuweka kupanda miti katika shule hii.
Naitwa Daudi Mwanzalima Luswetula, ni mwana Yanga damu, pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mlinzi wa hii shule katika upande wa mazingira wanafunzi.
Nini kimewavutia katika kuja kupanda miti katika shule hii?
Kilichotuvutia sisi kuja kupanda miti kwenye hii shule, kwanza tumeangalia shule yetu ni changa, haina miaka nyingi sana. Tumeona kwamba tuje tuboreshe hivi, tuweke miti ili kusudi watoto wetu wao wanakaa kwenye kivuli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lugoe Masuke Masaka. Kiufupi ni sisi kama kwa niaba ya walimu wenzangu nichukue nafasi hii kuwapongeza Wanayanga tawi la Mkolani, niwapongeze kwa kadiri ya uwezo wenu mlivyoweza kurudisha fadhila kwa jamii yenu ambayo ni shule ya sekondari Mkolani. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kwa niaba ya walimu naahidi kwamba hii miti tutailinda, tutaitunza, na tunavyojua kwamba miti ni kama ni chanzo cha hali ya hewa ambayo inaweza ikatusababisha tukapata hali ya hewa iliyo nzuri.
Jina langu ni Joshua Felician, ni mwanafunzi wa Mkolani Geita Sekondari kidato cha pili. Tunashukuru wanachama na pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kutuletea miti hii ambayo itatusaidia kutunza mazingira yetu, na tunaahidi kuitunza ili iweze kutusaidia kutunza mazingira yetu na kutupatia hewa safi. Asante.
Majina yangu kwanza naitwa Anna Yanga Deus. Sisi tunawashukuru Wanayanga kwa kutuletea miti hii na sisi tunaahidi kuitunza kwa sababu ni manufaa yetu wanafunzi na kwa ajili ya kizazi kijacho.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.